Good morning, students. Leo nimewaletea mgeni. His name is Kamau. He's an engineer by profession and he is a very good motivational speaker.
Funke! What?
Hiyo ni tumeconfirm kutoka kwa watu wengi ameadvise ambao ni successful saa hizi. Ningependa aweze kuongea na sisi ili at least tupate motivation kwa sababu mitihani imekaribia.
You be mumu.
Sawa sawa. So ningependa kumpatia nafasi aongee na nyinyi. Nitawa excuse kidogo. Karibu. Asante sana mwalimu kwa nafasi. Vile mwalimu amesema, kwa majina ninaitwa Kamau Njoroge, ninatoka Kirinyaga and by the grace of God we are doing good. I'm an engineer by profession na tunasukuma maisha. Najua masomo inawasumbua sana, hata sisi wakati tulikuwa high school tulikuwa tunateseka sana. Na wacha niwaambie, masomo inaishia form 4. Campus hakuna masomo.
Allah.
Ni raha tupu. Najua ukienda campus hata wasichana watakuwa wanakufuata tu, wanakufuata tu. Hata campus, hata usiende huko na sura, wewe pata tu grade, wewe pata hizo 46 points. Wasichana watakuwa wanakuja tu, wanakukujia tu campus, hata tu watu wakati ya nani.
God have mercy upon us.
When I was in campus, I had almost 20 girlfriends. Walikuwa wananikatia tu, wananikatia tu. Ni raha tupu. Can you imagine mtu anafanya units mbili peke yake per year?
Apostle, we hear of this.
Siku za kusoma campus, do you know ni Tuesday na Wednesday peke yake?
Hey!
Hizo zingine za wiki ni starehe tu.
What are you saying? What are you saying?
Teseka kwanza, wewe teseka kwanza. Hapa form 4 tu maisha ni rahisi. Lakini kwanza make it hapa form 4. Ukipita tu form 4 you will be good. Imagine ukikatiwa na wasichana. Najua kuna mtu hapa ana girlfriend. Ninawajua. Wewe pata tu grade mzuri, nenda campus. Maisha itakuwa rahisi. Huko degrees zinapeanangwa tu, hakuna kusoma. Mtu asikudanganye.
Oh my God.